Kutana familia ya baba na mwana. Hii familia ni watu wenye pesa sana, ila tatizo huyu mtoto wa huyu mzee anapenda wanawake kuliko kula. Huyu jamaa anaitwa Iki, ila mzee wake anaitwa Chief Ndukwe. Walivyokuwa wanaongea, kaja mhudumu hapa kuhudumia. Ile Iki alivyokuwa anamwangalia alikuwa tayari kashauelewa huu mzigo. Huyu dada anaitwa Rose, ni mgeni hapa na alikuwa ajui tabia za Iki kuwa ni playboy kuliko wanaume wote. Sasa alivyokuwa anaandika oda alizokuwa anaagizwa, Iki akamwomba namba ya simu pale. Bidada alivyorudi akaleta chakula na akampa namba. Inaonekana kuwa tayari na yeye alikuwa ameshamuelewa huyu jamaa. Kesho yake tunamwona Iki akiwa na Rose wanapiga stori pale. Mara Iki akamwambia Rose kuwa waweze kwenda nyumbani au hotelini, maana pale kuna makelele sana. Rose yeye hakupinga akaondoka pale. Sasa walivyokuwa wanarudi kutoka nyumbani, njiani Iki aliweza kusimamisha gari baada ya kumuona mwanamke akiwa na nyashi kubwa amesimama, na kuamua kumwambia kuwa mchumba wake Rose aweze kushuka kwenye gari, maana amesahau kuwa leo ana kikao ofisini. Na baada ya Rose kushuka akaamua kuligeuza gari na kuamua kwenda kumfuata yule mwanamke, huku Rose akiwa anabaki anashangaa tu kinachoendelea. Upande mwingine tunamwona Sonia akiwa amefika nyumbani kwa kina Iki, na baada ya kufika wakawa wanapata lunch pale. Ila huyu Sonia inaonekana kwa Iki amefuata maokoto tu, maana alivyokuwa anakula akamwambia mchumba wake kuwa anataka aweze kumnunulia pochi yenye thamani ya dola 1000. Hii kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 26. Ila kwa kuwa mwamba alikuwa na hela, alikuwa hata hawazi, akalipia pale. Mzee wake akaona huyu mtoto mapenzi anamchanganya, akaamua kuondoka pale. Kesho yake tunamwona mzee kaamua kumwita Iki pamoja na binamu yake ofisini na kumwambia kuwa anataka kuweza kustafu na mtu ambaye anataka aweze kumwachia kuwa mkurugenzi wa kampuni ni binamu yake Leo, kwa sababu Iki ni mtu ambaye anatumia pesa sana. Na baada ya Iki kusikia hivyo alikasirika sana na kuamua kuondoka pale. Upande mwingine tunamwona mzee wake Iki akiwa anaongea na Iki kuwa kama anataka kuweza kuwa mkurugenzi basi hakikisha na saini mkataba unaosema ndani ya miezi 3 hatakiwi kuweza kulala na mwanamke wala kutembea na mwanamke, na kutakuwa na bodyguard ambaye atatembea naye. Baada ya Iki kukubali, mzee akaamua kumpa mkataba pale na akasaini. Kesho yake asubuhi Iki alivyoamka akaja mgeni pale, na huyu dada anaitwa Kiki, ndiye bodyguard ambaye mzee amemtafutia kijana wake. Na baada ya Iki kusikia hivyo akabaki anashangaa, maana kama mzee wake anataka aweze kushindwa ule mkataba. Upande mwingine tunamwona Iki yupo ofisini na kuamua kumpigia simu Sonia kuwa aweze kwenda ofisini pale, na baada ya muda kidogo akafika, wakawa kama wanataka kuianzisha mechi hivi, ila Kiki na yeye akaingia ndani pale. Yaani huyu dada kazi aliyogewa ni kuhakikisha kuwa anamfuatilia Iki kuwa hakai karibu na mwanamke yoyote, na baada ya Iki kuona vile akaamua kumfukuza tu Sonia, ila ndugu yake Abdalla wa China alikuwa tayari kashapagawa. Sasa mambo yakawa yanaendelea. Siku moja mwamba yupo nyumbani, alikuwa anafanya mambo yake pale, ila Kiki alikuwa bado anamsimamia pale. Akamwambia kuwa leo sitoki kwenda popote, kwa hiyo nenda tu kapumzike. Kiki baada ya kuambiwa hivyo akaondoka pale na kurudi akiwa amevaa nguo ya kuogelea, na baada ya mwamba kumuona akashangaa bidada huku akiwa anaendelea na mambo yake. Lakini baada ya mzee wake kuona kuwa kijana wake amepagawa sana na mapenzi, akaamua kumtafuta sex therapist, ni kama mwanasaikolojia wa masuala ya ngono hivi. Na baada ya kufahamiana pale wakaendelea na kazi, akawa anamuuliza shida nini. Mwamba akasema kuwa shida napenda mapenzi. Mwanasaikolojia akamwambia hata mimi napenda mapenzi. Mwamba akamwambia napenda kufanya mapenzi, yani asubuhi nataka, mchana nataka, usiku pia nataka, yani kila wakati nataka kufanya mapenzi. Sasa baada ya miezi 3 kupita, mzee akaitisha kikao cha kuweza kumkabidhi mkurugenzi, na baada ya kuona Iki kuwa amebadilika akaamua kumtangaza kuwa Iki ndiyo mkurugenzi, watu makofi tu. Lakini pia akaweza kumtangaza Leo kama mwenyekiti, na baada ya kufika ofisini akampa taarifa Kiki kuwa yeye ndio mkurugenzi, akawa na furaha sana pale, kisha akaamua kumkumbatia na kumpiga busu pale. Alivyomaliza Kiki akawa anaondoka, ila akawa kama hajaonogewa hivi, akaamua kurudi na kumpa busu la ukweli ukweli. Sasa inaonekana kama bidada naye tayari kama ameshamuelewa hivi mwamba. Na mpaka kufikia hapa unakuwa mwisho wa mzigo wetu mzuri wa Billionaire Bodyguard. Niambie kwenye comment umuonaje huu mzigo, na kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe na kulike mwanafamilia yangu. Mimi ni KPL zeelaminyoosho na hii ni Kachiri Swahili Movie.